Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 15, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, michezo ya kundi J ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia barani Afrika zimemalizika siku ya jana, ambapo Taifa Stars imekamilisha mbio hizo wakiwa na alama 8 katika nafasi ya tatu baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na Madagascar, huku DR Congo wakifuzu hatua ya mtoano kwa kufikisha alama 11 baada ya hapo jana kuwafunga Benin magoli 2-0. Na kabla mchezo wa Tanzania dhidi ya Madagascar, wachezaji wa Stars akiwemo nahodha Mbwana Ali Samatta, Bakari Mwamnyeto na golikipa Aishi Manula waliondolewa katika mchezo huo kwa madai ya kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Na kuna video zilisambaa mitandaoni zikionyesha wanajeshi wa Madagascar wakiwa katika hoteli waliofikia Stars ili kuwachukua wachezaji wanaodaiwa kuwa na maambukizi na kuwaweka karantini. Taifa Stars wamerejea salama nyumbani alfajiri ya leo. Kwingineko, mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe Lutin hatimaye ametunukiwa alama 10 ya 10 baada ya kuwa na kiwango bora na kufunga magoli 4 katika ushindi mnono wa magoli 8-0 katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Kazakhstan siku ya Jumamosi. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 alifunga mabao matatu ndani ya dakika 32 tu za kwanza na baadaye kuongeza bao lake la 4, na hii ndiyo hat-trick yake ya kwanza katika timu yake ya taifa ya Ufaransa. Ushindi huo uliufanya Ufaransa kupata nafasi ya kufuzu fainali za kombe la dunia 2022 wakiwa kileleni mwa kundi D wakiwa na alama 15 baada ya michezo 7. Na kwingineko, baada ya michezo ya kimataifa ya kuwania kufuzu kombe la dunia iliyopigwa mwishoni mwa wiki hii, hadi sasa timu zilizofuzu moja kwa moja katika fainali za kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022 kutoka bara la Ulaya pamoja na bara la Amerika ya Kusini ni pamoja na Ujerumani, Denmark, Brazil, Ufaransa, Ubelgiji, Croatia, Hispania, Serbia pamoja na Qatar ambaye ndiye mwenyeji wa michuano hiyo. Lakini kwa upande wa Ureno sasa watakwenda kucheza mtoano baada ya kushindwa kufuzu kwa kupoteza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Serbia usiku wa jana, huku England na Uholanzi wao wakihitaji alama moja tu kwenye michezo yao ya mwisho ili kufuzu michuano hiyo mikubwa ya soka duniani. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu tulouliza siku ya Ijumaa, ambayo swali letu lilisema, kabla ya Kibu Denis kupewa uraia wa Tanzania alikuwa raia wa nchi gani? Na jibu lilikuwa ni kabla ya Kibu Denis kupewa uraia wa Tanzania alikuwa ni raia wa DR Congo. Na kati waliopatia swali letu la Ijumaa ni pamoja na James Bernard, Mtitu Elinius Deogratias pamoja na Fabian Moses. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo, na swali letu linasema, Simon Msuva anacheza klabu gani na ya nchi gani barani Afrika? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho saa 4:55 asubuhi hapa East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Kocha wa zamani wa Aston Villa Dean Smith amesaini mkataba wa miaka 2.5 wa kuinoa klabu ya Norwich City inayoburuza mkia katika ligi kuu ya England. Norwich wamesisitiza kwamba Smith mara zote alikuwa akiwavutia mno na ndio alikuwa chaguo lao la kwanza baada ya kumfuta kazi alikuwa kocha wa klabu hiyo Daniel Farke siku chache zilizopita. Sasa Smith ana kibarua kigumu cha kuwaongoza Norwich kutoka mkiani mwa msimamo wa ligi kuu ya England. Na tumalizie na kunako mbio za magari za Formula 1 ambapo bingwa mtawala wa mbio hizo Lewis Hamilton ameshinda mbio za Sao Paulo Grand Prix zilizofanyika nchini Brazil jana Jumapili. Hamilton alipambana kutoka nafasi ya 10 mwanzoni mwa mbio hizo na kufanikiwa kutoka nyuma hadi kutwaa ubingwa huo. Dereva huyo wa Mercedes alimshinda Verstappen kwenye mzunguko wa 59, lakini misukosuko ilitokea katika mzunguko wa 11 wakati Verstappen alipomlazimisha Hamilton kutoka nje ya mstari baada ya kujaribu kumzunguka. Na ushindi huo wa Lewis Hamilton katika Brazilian Grand Prix ni ushindi wake wa 101 katika maisha yake ya mchezo huo. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo Mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa timu zilizofuzu hatua ya mtoano barani Afrika katika kuwania kufuzu kombe la dunia.
Michezo ya hatua ya makundi ikiwa ni hatua ya pili kwa nia ya kufuzu michuano ya kombe la dunia kutoka barani Afrika iliendelea jioni ya jana, pamoja na mingine ambayo itaendelea minne leo kutafuta hizo nafasi za kwenda mchujo wa mwisho kabla ya kwenda kwenye michuano ya kombe la dunia. Vigogo wa soka barani Afrika wamezidi kutamba. DR Congo kutoka kundi J amefanikiwa kufuzu na mpaka hivi sasa waliofuzu ni timu sita tu. DR Congo mmoja, Libya wa pili, amini DR Congo mmoja, Mali wa pili, watatu ni Morocco ambaye yeye ameweka rekodi ya kushinda michezo yake yote sita, amepata alama 18 ikiwa ni timu pekee inafanya hivyo. Wanne amefuzu pia Senegal. Watano ni taifa la Ghana ambaye amefuzu baada ya kumfunga Afrika ya Kusini kwenye uwanja wake wa nyumbani. Wa sita ikiwa ni timu ya taifa ya Misri, Mafarao. Sio hao ndio vigogo sita waliofuzu kwenda hatua ya mchujo wa mwisho na wengine wanasubiriwa kwa ajili ya michezo ya leo.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa East Africa TV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.